Naitwa Lazarus Anosisi Mwakiposa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Dovya kata ya Bunju na mwenyekiti wa wenyeviti wa serikali za mtaa wilaya ya Kinondoni. Tumesikia maelekezo kutoka kwa mkuu wa mkoa na tunakwenda kuyafanyia kazi. Amegusa nyanja muhimu kama tatu hivi ambazo za muhimu sana. Kagusa usafi na mazingira, kagusa usalama, lakini pia kagusa mapato. Upande wa usalama tunakwenda kujiimarisha zaidi kwa ajili ya kuanzisha ulinzi shirikishi. Ulinzi shirikishi ambao tunao mtaani, tukaimarishe ulinzi kwa wananchi wetu pamoja na mali zao. Lakini pia upande wa mazingira amehamasisha sana usafi na mazingira. Amesema ni isitokee mwenyekiti kikaanza kipindupindu kwenye mtaa wako, na sisi tunamwambia mkuu wa mkoa kwamba tumepokea maelekezo, tunakwenda kuyafanyia kazi, tunakwenda kuhimiza usafi upande wa wafanyabiashara, mamalishe na wauza matunda, kuimarisha usafi kwenye mitaa yetu. Lakini upande wa mapato kidogo ametufurahisha kwa sababu mara nyingi wakurugenzi wanakusanya kodi kwenye mitaa yetu, lakini wenye viti hatulipwi. Lakini kaligusia mkuu wa mkoa akasema wenye viti tukaangaliwe baada ya mapato kukusanywa kwenye mtaa, tukaangaliwe kama ni posho, basi posho ya kueleweka. Ili sisi tumelipokea kwa furaha kubwa, kwa sababu tunafanya kazi mara nyingi, wakati mwingine tunapata posho, wakati mwingine hatupati, inaonekana sio haki yetu. Lakini mkuu wa mkoa kaainisha kabisa kwamba tunakwenda kupata posho kupitia kodi za mitaa yetu.
Amewekea zaidi mkazo suala zima la mabalozi, wenyeviti wa mitaa, wajumbe na viongozi wote ambao wako katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, hususan kata yangu mimi ya Pemba Mnazi ambayo iko pembezoni mwa mkoa, kuhakikisha kila wanaoingia wanafahamika na wanajulikana wameingia kwa shughuli gani na wanakaa maeneo gani. Kwa kwenye hilo na sisi kikata kwa uchache tumejiandaa kulikabili na tulishaanza muda mrefu. Kwa hiyo tutakachofanya tu kwa sasa, tukirudi tutaenda na sisi kufanya kikao kazi cha kata kuhakikisha sasa tunaongeza wigo au usimamizi na ufuatiliaji wa usalama katika kata yetu ili kuungana na agizo la mkuu wa mkoa kuimarisha usalama na ulinzi katika mkoa.